Poa poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Naona una dogo wetu.
Eh.
Jina lake nani?
Huyu anajiita Mayele.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Unaitwa nani?
Mayele.
Mayele.
Eh.
Unampenda sana Mayele?
Eh.
Kwa nini unampenda Mayele wewe?
Mayele mimi anavyonifurahisha kitu kizuri, yani ameshinda kwa maana yake moja moja.
Mechi ya leo. Na amekuwa akitupia sana.
Eh.
Mchezo kwanza umeuonaje wewe?
Umeona vizuri.
Lakini Yanga leo ametoa sare, haijakuumiza wewe?
Janiumiza.
Umefurahia?
Ndio.
Kule Sudani mnaweza kuwapiga kweli?
Na meza.
Mnapindua meza.
Eh.
Shukrani sana. Jessica, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Leo mmetoa sare na Al Hilal, lakini mwanzo kabisa mlikuwa mnatamba mnawapiga goli 4, goli 5 kwa sababu kule mechi yao ya kirafiki Kongo alicheza na Don Bosco na kufungwa goli 3. Unaozungumziaje kwanza mchezo umeuonaje wewe kama shabiki?
Mpira dakika 90 na sio kwamba wabaya. Tunaenda kwao, tunaenda kupindua meza bro.
Shida iko wapi? Mnasema mnaenda kupindua meza wakati hapa kwenu mmetoa sare ya 1-1.
Yaani nataka niseme kwamba mpira dakika 90, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kikosi tumekiona kimecheza vizuri na hakuna mchezaji mbaya, hapana, wachezaji wote ni wazuri. Unaona?
Fiston Kalala Mayele amefunga goli lakini kuna goli kama mbili hivi amezikosa.
Kawaida kwenye mchezo. Kawaida, mbona kuna magoli yamekataliwa? Si lile lingine alofunga Fiston Mayele mbona limekataliwa? Wamesema offside. Kilo safi.
Lakini haikuwa offside unavyoona.
Ilikuwa offside.
Ilikuwa offside. Kiwango cha Bernard Morrison leo kwanza umekionaje?
Yule jini yule. Morrison ni jini. Kwanza anajua. Yule ndo Morrison anayemtaka mimi. Kwamba yani kwa sababu labda alikuwa majeruhi na hajawa fiti, labda ndo maana hajaweza kumaliza mchezo. Lakini wachezaji wangu wote wako vizuri. So Morrison tu, wachezaji wote wako vizuri.
Baada ya lile goli wale Al Hilal kusawazisha, watu wakasema pale kati itakiwa acheze Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Bangala. Wewe kwako unazungumziaje?
Hiyo kazi ni ya kocha ise. Mimi siwezi.
Wewe kama shabiki, na nyinyi mashabiki ndio mlikuwa mnazungumzia hilo.
Mimi ni shabiki, mimi siwezi kumfundisha eti kocha wangu apange kikosi. No, no, no. Ile kazi ya Nabii, tumwache apange kikosi chake. Mbona tukishinda uone watu wanapiga makelele? Kwa sababu umetoa draw uanze kusema Nabii anakosea. Makocha wako kwenye WhatsApp ni wengi, lakini Nabii anajua ni kitu gani anakifanya.
Mechi za ugenini nyingi, hata kwa wenzetu ukitoa hapa Tanzania ambao tumekuwa wema, mechi za ugenini zimekuwa ngumu kutokana na hujuma nyingi zinazokuwa zikifanyiwa.
Tuache hivyo vitu vya kuwachekea chekea. Unaona, yani tunajifanya wakarimu sana. Wakati ukienda kwao, ambao sisi mara nyingi tunasafiri na tunaona vitu ambavyo vinatutokea. Yaani wale wanakufanya kama hukujui. Huku akija huku wanakuwa ni wapole, wanaweza kusema watu hata nikienda kwao wanaweza wakanipokea. Umeelewa? Lakini ukienda kwao vyumbani tu kwenye, yani vyumbani tu kwenye wanaweza kukupigia hadi pilipili.
Lakini nyinyi mashabiki walikuwa wakija hapa wageni ndio mmekuwa mkiwapokea, mkiwapa support kubwa kabisa. Lakini baadhi ya mashabiki
Sijui ushawahi niona. Ushaniona? Wale ni wapumbavu. Wewe ushaniona mimi hata siku moja amekuja wageni sio anacheza na Simba mimi naenda kuwapokea?
hapana.
Niache kufanya kazi zangu na kuja kuwapokea watu wa nje wakati timu ya Tanzania inawakilisha nchi. Huo ni upumbavu wa akili bro. Yaani mimi au nikute kwanza nazomea kwa sababu timu inawakilisha nchi, unaanzaje kuja kuzomea mtu mwenye akili timamu? Na kila siku waga naongea kwamba mimi hutokuja kunikuta kwamba naingia uwanjani naanza kumzomea Simba kwa sababu anacheza na timu fulani. Never brother. Ukikuta Simba anacheza ukinikuta mimi labda sio mimi. Na sijawahi hata siku moja. Mimi ndahamasika kwenye timu yangu mimi. Nani mimi nitahangaika na timu yangu mimi? Siwezi kuenda eti kuanza kuwazomea. Sio akili. Hawa wenzetu kwa uwaga wanaungana na kuwa kitu kimoja. Lakini sisi ni ule utani wa sijui wanasema utani wa jadi ndio unaotupotosha.
Neno moja kwanza, watani zenu kesho wanacheza, unawaambia nini?
Kila laheri kwa sababu wanawakilisha nchi.
Shukrani sana.
Amen.
Fresh fresh.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona umenyongea hivi?
Lazima unyongee maana matokeo, alafu mechi tuko nyumbani tumetoka sare. Sisi hatujafurahishwa na hicho mashabiki wa Yanga.
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka Bukoba lakini kwa sasa hivi naishi huku Dar es Salaam kwa ajili ya Yanga.
Naona umejichora lakini umeweza kufutafuta. Uliandika nini? Hersi Said. Naona umeweza kufutafuta.
Ndo bosi wa Yanga.
Shida ni nini umeamua kufuta?
Sijafuta sema uwanjani amsha nini ndo maana yamefutika. Lakini mimi sijaumia wala sijahuzunika kihivyo, maana najua bado tuna dakika 90 zingine za kwenda kupambana ugenini.
Kipi kinachokupa moyo kuweza kusema mna dakika 90 za kwenda kupambana kule na mnahisi mnaweza kukatoboa?
Tuna wachezaji wazuri na hii Yanga saizi ni kubwa, huwezi ukasema kwamba tutaenda ugenini kwenda kupaki basi. Tutaenda kule ugenini kupambana, tutatafuta ushindi. Kama hao wameweza kupata goli moja, na sisi kule tunaweza kupata goli mbili na zaidi na kuendelea.
Lakini Fiston Kalala Mayele ametupia, lakini pia kuna goli kama mbili hivi amekosa. Wewe kwako unajisikiaje?
Kila siku nadhani leo haikuwa bahati yake kufunga hata goli nyingi, lakini naamini huyo kadri siku zinavyoenda na mechi zinazokuja kiwango ndo kinazidi kuwa kikubwa. Naamini atafunga tu mechi ijayo, na mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, tuendelee kuja kuisupport timu yetu. Haya matokeo yapo tu, mpira una dakika 90, kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo matokeo ya kawaida tu.
Wakati unatoka nyumbani ulitegemea kuwa Yanga inaweza ikapata sare leo?
Kufuatana na timu tuliyokuwa tunacheza nayo ni kubwa, mimi nitegemea tunaweza tukashinda au tukatoa sare, lakini sio kufunga.
Shukran sana.
Fresh.